Nataka nianze kuliweka hili wazi kabisa, usije kukaanza siasa huko mtaani ambazo zingine nimeshaanza kuzisikia kwenye simu na kwenye mitandao. Bwana Charles Lindbergh amealikwa na bodi ya filamu na serikali kupitia bodi ya filamu. Kwa sisi ndio tumemwalika. Kwa hivyo asije akajitokeza tena kampuni nyingine huko au mtu binafsi akasema kwamba ndio amemleta. Hapana, serikali imemwalika huyu bwana baada ya kusikia vilio vya wadau au mahitaji ya wadau, tukaona kwamba tumwalike. Mwaka jana kama mtakumbuka, 2019 nilikuwa Lagos, nikakutana na dada moja anaitwa Prudence na tukaongea mengi. Sasa yule dada akaniunganisha kwa huyu bwana anaitwa Charles Lindbergh, tukaanza kufanya mawasiliano naye, mawasiliano kwenye simu, kwenye email na mpaka tukafika mahala kwamba tukamwalika aje Tanzania kusudi akutane na wasanii wetu, our filmmakers, kusudi sasa awaambie yale ambayo tumepanga kwamba aje kuambia. Sasa huyu bwana ana platform yake ambayo ni online TV inaitwa Nuela TV. Sasa TV hii atakuwa anachukua filamu za Kitanzania anazionyesha kwenye ile TV yake, na kila zile filamu zinapotizamwa zitakuwa zinalipiwa. Kwa hiyo wale watazamaji wa zile filamu ambao ni online, kwa mtu anaweza akatizama kokote ulimwenguni, analipia kama vile Netflix na kwingineko. Sasa anapolipia, 50% ya yale malipo inakwenda kwa mzalishaji wa ile filamu, ambapo kwa mantiki hiyo sasa ni filmmakers wetu wa Kitanzania ama Bongo Movies. Bongo Movie. Sasa 50% iliyobakia ndio inakwenda kwa hawa jamaa wa Nuela TV. Kwa hiyo ni platform ambayo serikali tumeiandaa na katika jitihada zake za kutafutia wasanii wetu ama filmmakers wetu masoko ya kimataifa. Na hilo ni jambo ambalo nimekuwa naliongea mara nyingi katika mikutano yangu na waandishi wa habari na hata na wadau, kwamba vilio vya wadau vimekuwa ni soko, wanapeleka wapi kazi zao. Sasa katika efforts hizo, hii sasa imeshazaa matunda. Kwa hiyo tumeshapatia masoko haya ambayo ni ya kimataifa. Kwa hiyo mimi ni wito tu kwamba huu sasa wadau wachangamkie fursa hiyo ambayo tumeshawaletea mpaka miguuni, washindwe wenyewe tu kuichangamkia. Kwa hiyo niliona kwanza niliweke wazi kabla hakuja tokea upotoshaji kwa mitandaoni.
Ya, labda kwanza napenda, cha kwanza kabisa napenda kuipongeza bodi, hasa bodi ambayo iko chini ya serikali. Serikali ndio imefanya hiki kitu, kwa hiyo mfanyie kitu kizuri. Kwenye hili la pili kuhusiana na wasanii, hii sio kwa ajili ya wasanii, hii ni kwa ajili ya waandaaji wa filamu. Ndio maana hamjaona wasanii wote wamekuja. Kwa hiyo hii imekuwa kwa mwaliko, sio vikao vyote wasanii wanakuja, hapana, wanakuja wale waandaaji. Lakini pia kuna baadhi ya waandaaji walialikwa, lakini wako kwenye kazi. Unajua sasa hivi tumepata platform kidogo, watu wako busy. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anashindwa kuja, inabidi wale ambao tunapata nafasi sasa tunakuja tunawakilisha kwa la, na uzuri kwamba nyinyi vyombo vya habari mnafikisha sehemu yoyote, ina maana wale watapata feedback, lakini baadaye pia hapa hapa kuna viongozi wa shirikisho, watarudi kwenye shirikisho la filamu, watapata feedback za huku kwamba kuna nini kinaendelea, ilikuwaje. Kwa hiyo watapata kila kitu. Kwa hiyo si watu wote wanatakiwa kuja kwenye mkutano. Kile ambacho kinafanyika leo, cha kwanza mimi nimependa kwa sababu tunahitaji platform haswa hii ya online. Ukiangalia huyu mgeni wetu alichokiongea, amesema kwamba na yeye amelijua, na mimi nilichokuwa naambia watu toka zamani, hizi DVD ndo zimeenda end, japo watu bado tunapambana. Hata ukienda kwenye magrupu ya watu wa filamu wanakwambia soko letu limekufa, tunalirudisha vipi? CD zimefika. No, CD zimefika mwisho. Kinachotakiwa sasa hivi tuangalie what next, tuanze kuzungusha akili, lakini next yetu ni hii online. Lakini jueni kwamba kwa Tanzania swala la mitandao sisi kwetu limekuja ile ghafla. Kwa hiyo kulitumia ipasavyo, watu wanahitaji kulitumia, limekuwa gumu. Sasa basi sisi tunatakiwa tupelekwe taratibu, hata kuwazoesha Watanzania au wale watu wanataka kutumia online TVs na nini na nini, waanze taratibu kuijua, waelekezwe wafanye nini, wawe wanatangaziwa, ndio sisi tutapata platform nzuri kwa ajili ya kuuza kazi zetu kwenye online. Lakini kiukweli hii platform iliyoletwa hapa na huyu mtu ni ipo na tunaizitambua, zipo na baadhi walishakuja, wapo Swahili walikuja, lakini huyu yeye ametoka abroad. Maana yake anataka kutanua kazi zetu za Kiswahili ziende worldwide. Kwa maana hiyo sasa tutakuwa tunatazama mbali zaidi. Ni issue nzuri.
Tumeikubali na nafikiri kama serikali kupitia bodi ya filamu wataweka mipango yao vizuri kushirikiana na sisi, mimi nafikiri taratibu taratibu tutasogea, tusitumie nguvu kubwa, wala tunaomba hata nyinyi waandishi wa habari msifanye issue ikawa kubwa, yani mkatuona kwamba tumeshafika pale. Hapana, bado hatujafika pale. Sisi sasa hivi tumerudi nyuma.
Sasa hizi mimi naitwa Edwin Musiba, ni makamu mwenyekiti wa chama cha wapiga picha jongefu TCA, na nipo hapa ku attend kama mdau wa bodi ya filamu. Kikao hichi kinatuonyesha mwangaza na tunapoelekea kama waandaaji na watayarishaji katika tasnia. Tunapoelekea sasa hivi ni kwenye swala zima la kidijitali. Mambo yamebadilika sasa hivi, watu wapo kwenye mtandao, watu wapo YouTube, na hata kama unavyoona serikali sasa hivi imeshikia sana bango na kuhakikisha kwamba maudhui yanayotengenezwa ambayo yanaelekea kwenye mtandao yanaangaliwa kwa mtazamo au kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo sasa hivi tumepata soko la kuweza kupeleka kazi zetu na kuweza kuonesha uwezo wetu kama Watanzania. Sababu watu wengi wanasema oh, Tanzania hamna kazi nzuri. Hapana, kazi nzuri zipo nyingi, lakini sasa hivi ndo tunapata nafasi ya kuonesha uwezo na ubora wa kazi zetu. Wito wangu ni kwamba tusichoke kutengeneza, sababu mara nyingi tunavunjwa moyo pale ambapo tunatengeneza hivi vitu, sababu hivi vitu vina gharama sana, vinahitaji taaluma na vinahitaji muda na nguvu nyingi. Sasa watu huwa wanapoteza imani baada ya kuona kwamba mara kazi hazichukuliwi, haziendi pale wanapofikia, au hawapati kile kidogo au stahiki yao katika kazi wanazofanya. Lakini kwa sasa hivi jamani, tunapata nafasi na sehemu ya kupeleka vitu vyetu katika mfumo ambao unaeleweka na kunakuwa kuna pesa inarudi na investment zetu zinarudi katika kazi.